Tuzo hizi huwa zinafanyika kila mwaka na specifically ni zimewekwa kwa ajili ya kutambua jitihada ambazo zinafanywa na watu ambao wapo kwenye tasnia ya filamu. Naongelea maproducer, naongelea madirectors, naongelea waigizaji wenyewe, yani kila mtu ambaye anahusika kwenye kipengele chochote mpaka ile filamu inakuwa inaitwa filamu ama tamthilia imekamilika ama ni kipindi cha televisheni. So watu wa technical, watu wa crews, I mean kwa maana crew, watu wa casting, wote kwa pamoja ambao wanafanya mpaka ile kazi inakamilika, basi tuzo hizi zinakuwa zinafanyaje? Zinawahusu. So tukirudi nyuma kama miaka miwili mitatu, wengi wenu nafikiri mnafahamu, tuna ndugu yetu Singo Mtambalike, Richi aliwahi kushinda kwenye tuzo hizi hizi. Alafu tuna Elizabeth Michael na yeye pia aliwahi kuwa nominated na akapata ushindi kupitia tuzo hizi hizi. Imefunguliwa tarehe 13 mwezi huu, mwezi uliopita 11. Kwa hivyo tumefungua mlango, tunaanza kupokea kazi mpaka tarehe 13 Disemba, geti litafungwa, then zitaingia kwenye hatua pili ya mchujo kuangalia kazi gani ambazo zimeweza kukidhi vile vigezo ambavyo vimewekwa. Tunakuwa na categories mbili. Kuna movies ambazo ama series au tamthilia ambazo ama filamu ambazo zinakuwa ni zinafanyiwa public voting, alafu kuna zile ambazo nomination zake zenyewe zina base kwenye panel ya majaji, wao ndo wanaamua hii imekidhi, hii haijakidhi na vitu kama hivyo. Kuanzia kipindi cha tarehe 1 Aprili 2018 mpaka tarehe 30 Novemba mwaka huu. Kwa hiyo kazi zote ambazo zimefanyika hapo katikati ndo zitakuwa zimeweza kuqualify kuingia kwenye mchakato huu wa AMVCA kwa awamu ya 7. So nafikiri niweze kumkaribisha Kaka Chelesi, yeye atatueleza kwa ufupi ana yepi, and then we'll proceed na ratiba.
Naitwa Clarence Chelesi. Nimekuja kumwakilisha naibu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania ambaye yeye ana majukumu mengine pia ya kitaifa. Mimi labda sina mengi ya kusema, labda tu niweze, jambo la kwanza ambalo naweza kulisema, niweze kutoa shukrani za dhati kwa MultiChoice Tanzania, kwani wamekuwa wakifanya mambo mengi ambayo pia tumeona yanasaidia kuweza kuinua na kuikuza tasnia yetu ya filamu nchini, hasa kukuza filamu zetu. Tunajua filamu zetu miaka ya nyuma kidogo hazikuwa zikisikika sana. Tutumie fursa hii adhimu ambayo MultiChoice wameitoa, tupeleke kazi zetu zikafahamike. Tunajua ukipeleka kazi kimataifa itakuwa rahisi na wewe kujitangaza, naweza kuweza kujulikana.
Ukishaingia kwenye website utaona kuna banner hii ya Africa Magic Viewers Choice Award, na ukiona kama unavyoelezea hapo mwanzoni inaonyesha entries ziko open mpaka tarehe 13 Disemba. Ikiwa leo ni tarehe 2, maana yake umebakiwa na siku 11 tu za kuapply. Kuna hatua chache tu za kupitia, lakini kikubwa, hatua ya kwanza kabisa lazima uwe uprepare a 5-minute long showreel kwa ajili ya online submission. What is a showreel? Showreel ni video fupi ambayo inaelezea kazi yako. Wewe kama ni mwigizaji, ni director, ni producer, ni mtu ambaye unafanya kitu chochote katika tasnia ya filamu, lazima uwe na showreel. Showreel ni kama CV yako. Na kwa sisi, kwa sababu kazi zetu nyingi ni za kuonekana, lazima iwe kitu cha kuonekana, yani kama video au nini. Na samples kidogo za showreel hii kwa mfano mwigizaji. Huyu ni Thuso Mbedu, ni mwigizaji kutoka South Africa, na hii ni showreel yake. In short, showreel yake inaonyesha kazi zake zote ambazo ashazifanya, kwa sababu kama unavyosema categories ziko nyingi, lakini wanatamani waone kazi zako za nyuma kwa kifupi tu. Maana yake kama ni mwigizaji na ushaigizaga tamthilia, ushaigiza filamu, ushaigiza short films, una zile sehemu vipande kidogo kidogo unaweza kuwadokeza, yani kama trailer kuelezea wewe, hiyo ndio inaitwa showreel. Kwa hiyo hii showreel ni vizuri hata kama hutasubmit kwenye tuzo hizi, lakini vizuri kama actor, producer, director, script writer, editor, cinematographer, si production designer, lazima uwe na showreel yako kuelezea. Ni kama CV yako, ukutana na mtu unampa tu link ya showreel yako, anaangalia kazi zako zote zilizopita, kwa sababu katika showreel zote unabidi uweke jina ya filamu uliocheza, mwaka uliocheza na nini. Kwa hii ni kwa ufupi tu showreel ya wewe mwigizaji kutoka South Africa, ambacho ni kitu hata wewe utabidi utengeneze ili uweze kuapply kusubmit kazi yako katika tuzo hizi. So na play hii ni actress kwa ajili ya online submission, kwa sababu kama nilivyosema showreel yako ndio inaonyesha uwezo wako wewe kama msanii, jinsi ulivyokuwa na jinsi kazi zako zilivyo, na inasaidia mtu kujudge, kwa sababu kama tulivyosema hizi tuzo ziko 27, categories ziko 27, lakini 7 tu ndio zitakuwa katika zitakuwa open for public kupiga kura, ndio mashabiki watapiga kura, lakini zingine 20 zitakuwa judged na panel. Kitu kingine ambacho utaangalia obviously ni showreel yako. Kama unasema ni music director, utasubmit filamu yako moja ambayo labda ndio inaitwa labda Mapenzi, lakini watataka waone kazi zako nyingine ambazo ushafanya ili wajue uwezo wako na wajue kwamba do you really deserve kushinda hiyo tuzo, kwa sababu unaweza kuwa best director kwa kazi labda uliofanya moja, it's possible, lakini wangependa waone pia na umejiengage katika industry nzima ya nchini kwako na kazi zako ulizozifanya na kila kitu. So that's why showreel inabidi iwepo. Lakini mind you, wameandika kwamba showreel isizidi MB 300, kwa sababu kusema kwa upload hiyo ikiwa zaidi ya MB 300 hautakuwa na uwezo wa kuiupload, maana yake hawataweza kuipata. Tukiachana hiyo, step ya pili ndio nasema kwamba log on to africamagic.tv ambayo ndio website ambayo ndio tumeingia hapa, alafu na uta navigate katika submission page ambayo ni hapa chini. Step ya tatu wanakuambia uta fill out hizo forms na uta upload hiyo showreel yako ambayo umetengeneza, ambayo pia ukisha submit utapata unique reference number ambayo itakuwa allocated baada ya kumaliza online submission. Kwa hizo ni hatua za awali. Kwa hatua kuu ya kwanza lazima utengeneze hiyo showreel. Kwa kama unataka kugombania tuzo ya best actress, tengeneza showreel ya kuwa actress, ya kuonyesha uigizaji wako. Kama unataka kuwa director, tengeneza showreel ya kuonyesha kwamba uko film director. Kama unataka kuwa producer, tengeneza showreel ya kuwa best producer, na kila kitu kama hicho. Tuingie sasa kwenye kipengele cha kwanza kabisa ambacho ndio tunaingia kwenye submit now. Inatupeleka kwenye tovuti ya kusubmit. Kwa na ya kwanza kabisa ni introduction, kwamba nakwambia before you continue with this application, please have a 5-minute showreel ready for online submission. Kwamba kabla kuendelea lazima una ile showreel ambayo nimezungumzia, na nakwambia kabisa please ensure the video edited and represent the category for entry. Kwa kama unagombania kama nilivyosema best actress, showreel yako lazima ionyeshe uigizaji wako. Kama unagombania director, showreel yako lazima ionyeshe directing skills zako. Kama unagombania editor, unagombania script writer, unagombania, lakini showreel yako lazima ionyeshe hiyo kazi ambayo hiyo category unagombania. So nishaingia hapo, kama tayari na showreel yangu, utatumia showreel ile dada Tesu Mbedu, alafu tutanani. Kwa hatua kwanza ni zile za awali kwamba first name, jina langu ni Wilson, surname Mkia, email mkia@gmail.com, alafu yeah, telephone okay, mobile number, ngoja niweke tu namba yoyote. Alright, country obviously ni Tanzania. Alright. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kwamba ni producer, lazima ujaze name ya producer, kwa sababu naamini producer ndiye mmiliki halali wa kazi zote zetu za filamu na television, kwa sababu yeye ndo ana own, yeye ndo ameproduce, ndo pesa yake ametumia kutengeneza. So it doesn't matter hata kama ni producer, it's okay. Unaweza kuweka producer. Kwa mfano sisi tuna filamu yetu ambayo ina kutengeneza tukiwa MultiChoice Sound Factory inaitwa Ensulo. Producer alikuwa ni Jane Moshi, yule pale, kwa sababu tu Jane Moshi, kwa sababu yeye ndo mwenye rights. Kama ni production company ambayo ilitengeneza ilikuwa ni MultiChoice Sound Factory, lakini ngoja niweke production company nyingine For Creations, kwa sababu naamini kama filamu yote ikitengenezwa lazima itengenezwe na kampuni. Movie au TV series title. Kama umefanya filamu unataka kusubmit filamu yako, unataka kusubmit series, TV series, wataweza kuandika kweli wakiwa na giza? Alright. Okay. So movie, tuseme movie yetu inaitwa Ensulo, meaning source. So hiyo ndio filamu. Date of public release, movie yako iliingia sokoni lini? Kama ilifanyiwa theater, yes, utaweka tarehe ambayo ilionekana na public, siku ambayo watu waliona rasmi. Na mind you, tuzo hizi kama Julius alivyoelezea ni filamu zote zilizotengenezwa kuanzia tarehe 1 Aprili 2018 mpaka tarehe 30 Novemba 2019. Kwa ni miezi 19 iliyopita.
Kwa filamu yako kama ulitengeneza Februari mwaka jana haitoruhusiwa, lakini kama ulitengeneza kuanzia April mpaka tarehe 30 Novemba mwaka huu ndio utaweza. Kwa filamu yetu iliingia sokoni ilikuwa ni August. Ilikuwa ni August, I think ilikuwa ni Friday tarehe 9 ndio iliingia theaters. So close. Unakwambia sasa select categories. Tuanze, hizo ndo baadhi ya categories ambazo tunaweza tukashindania. Kuna category ya kwanza kabisa ni Best Actor in a Comedy ambayo ni movie or TV series. I believe tuna waigizaji wengi Tanzania wanaoigiza comedy. Kwa hiyo hii ni sehemu yenu ya kuapply. Kuna Best Actor in a Drama, Movie or TV series. Tuna TV series nyingi ukiangalia kama Huba, Kapuni ambazo zinaruka Maisha Magic Bongo. Tena nimeona yes kwenye tuna Best Actress in a Comedy, Movie or TV series. Actress tunaona kuna dada Kitimtim pale. Yes, this is your category, Best Actress in a Comedy, Movie or TV series. So unaweza apply. Kuna Best Actress in a Drama, Movie or TV series. We have actors ambao ni actors wazuri kweli wanaweza ku apply katika category. Tuna Best Supporting Actor in a Movie or TV series, Best Supporting Actress, Best Short Film or Online Video. Hichi kitu ambacho Tanzania kweli hatutengenezagi sana, lakini I think it's a platform. Tuna short films nyingi ambazo ziko. Best Art Director. Best Art Director in a Movie or TV series. Art direction in Tanzania naona sio big deal, japokuwa ni kitu ambacho mimi nimesomea, lakini this is an opportunity kwa Tanzania pia kushiriki katika kuwa art directors kama wako interested na art direction. Kuna best costume designers. Tuna designers wengi wa mavazi hapa nchini Tanzania, lakini wachache sana wanaingia kwenye filamu. Kwa I think ingekuwa opportunity yao ya kushiriki. Kuna best lighting designer, kuna best picture editor kwa wale editors walioko ndani, naona kuna editors wengi wakina Simon Cheriani. Hii ni sehemu zenu hizi. Kuna best sound editor, kuna best track kama soundtrack, kama kuna mtu anayefanya soundtrack anatengeneza muziki. Tanzania tunasifika kwa kuwa na muziki mzuri, hasa ladha yetu ya East Africa ni ya kipekee kabisa. Kwa kuna ukiangalia kuna muziki ambao tunaisikiliza kama muziki ya Huba, Kapuni, kwa unaweza ku-apply hapo. Kuna best makeup artist, kuna best writer drama comedy, kuna best cinematographer, best movie kama unataka kushiriki. Sisi kipengele chetu ambacho hatalishinda Lulu ni best movie ya drama, comedy or East Africa. Maana hapo tunachuana nchi tatu ambayo ni Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo tuna kipengele chetu, category yetu kabisa. Alafu kuna best overall movie ambao ni Africa, ambao ni tuzo ya filamu bora kabisa Afrika nzima. Na kuna best television series, drama or comedy, kuna best indigenous language ambao kuna Kiswahili, tuna kipengele chetu cha Kiswahili. Kwa hiyo ukiangalia tuzo ziko nyingi kama nilivyosema, ziko tuzo 27. Kuna best documentary kama kuna watu wanatengeneza documentary hapa, alafu kuna best director au producer kwa movie. Pia kuna category mpya ambayo imeongezwa ambayo ni the MultiChoice Talent Factory Award, ambayo ni category mpya imeongezwa ambayo ni kwa ajili ya shule za MultiChoice Talent Factory ambazo ziko tatu barani Afrika ikiwemo Kenya, Zambia na Nigeria, ambayo ndo mimi nimesomea huko. Kwa hiyo tuna category yetu ya filamu zetu ambazo tumetengeneza. Kwa hiyo hii ni only limited kwa wanafunzi wa MultiChoice Talent Factory. Lakini hizo ndo category. Kwa sisi kwa filamu yetu hapa, kwa hiyo nichague tuseme tunagombania kuwa best actress in a drama or movie TV series. So nitaenda next. Nikienda next hapa nitaambia kwamba ni submit ile showreel yangu ambayo nimeiandaa. Ambao ukiangalia kwa wale editors unaona kabisa format ambazo zinaruhusiwa ni MOV, FLV, FOV, MP4, AVI, MPEG, MPG, zote hizi. Kwa hizo ndio format ambazo unaweza kuupload. Lakini pia kuna option ya pili. Kwa mfano kama hutaweza kuupload na tayari kama una showreel yako iko online au iko YouTube au Vimeo, unaweza ukapaste link hapa. Lakini kwa sisi kwa sababu tunayo, go to browse to upload. To upload. So yeah, na upload showreel ya huyu dada Tess Mwelu and then release. So yeah. Nimekubali kwa sababu kwanza iko chini ya huo ukubwa, iko ni MB 38 tu, kwa sababu kama tulivyosema maximum ni MB 300. Zaidi ya hapo hutaweza kuupload. Kwa wakati naendelea kuupload, tunaweza subiri kidogo, lakini yeah. Yes, na mind you unaweza kuwa na filamu moja yako ambayo labda ni filamu umeproduce, umedirect, umeigiza, umeandika. Unaweza ukasubmit kwenye category zote, haijalishi kwamba sio lazima usubmit filamu moja kwa category moja. Hiyo hiyo filamu yako moja unaweza ukasubmit hata mara 10. Mfano unaweza ukasubmit kwa best actress, unaweza ukasubmit kwa best director, unaweza ukasubmit kwa best producer, unaweza ukasubmit wa best art director, haijalishi. Lakini likewise kila category utakayochagua lazima uanze process from A to B, kwa sababu lazima mwanzoni uchague category kwa kila kipengele. Kwa unaweza ukachukua tu masaa yako mangapi ukasubmit filamu yako. Kwa mfano kama una showreel ya best actor lazima tofauti na ile ya best actress and everything. Right. Tumemaliza tayari, ishakuwa uploaded showreel yetu. So twende next. Next lazima nijaze hizi A, S, A, G. Najaza hivi ili nipate reference number yangu ambayo ni kama kutambulisha kwamba nimekamilisha. Nishakamilisha hii reference number ndio ambayo utaitumia kutuma ile kazi yako. Kwa sababu kama Grace alivyosema, ukishamaliza hatua zote hizi lazima utaweka kazi yako katika hard drive, utaituma kwenye ofisi itakayoituma ni ya Nairobi, Kenya. Lakini Grace ambayo yupo Grace atasaidia kwa katika process. Nikifika katika process nitaelezea vizuri. Lakini utabidi upewe reference number ya kipekee kutambulisha kwamba submission yako umekamilisha ya online. Kwa hiyo nimeshamaliza hapo, ngoja ni submit application. Tuangalie kama itanani. Yes, nimepata. So reference number yangu ni 44443. Kwa hiyo ananiambia, okay, your reference number is 4443. Thank you, Musa. Okay. So tayari nimekamilisha zoezi, tayari nishapata reference number yangu. Tukirudi katika hatua za awali, waliniambia kwamba depending on the location, kwamba sisi tuko East Africa, wakanipa address za kutuma, ambao address yangu ni hii hapa, kwa Margaret Mathore, second floor, Mnet Offices, Local Production Studios. Okay, ngoja ni click something once. Maanake tayari online submission nishapata reference number yangu, maanake katika hiyo. Kwa likewise, kama una submit kazi nyingi la ambazo ni katika filamu moja, labda una filamu moja umesubmit best actress, best director, best nini, maanake utapata reference number tofauti. Kwa hiyo nje ya bahasha yako ambayo utatuma ile hard drive, hard drive haimaanishi ni ile hard drive kubwa, unaweza kukata kwenye flash, mradi tu kazi yako yote iwe mule. Kwa mfano kazi yako labda ni filamu, ni tamthilia, unaweza kuweka episode kadhaa. Kama ni filamu yako labda ni filamu tatu, filamu ngapi, lakini mind you kila kazi inabidi kwenye hard drive yake. Kwa mfano nje ya bahasha obviously tuandika hii address kwa sababu ndipo inapopokelewa kwa Afrika Mashariki, ambayo ni Margaret Mathore, second floor, Mnet Offices, Local Production Studio, Jamhuri Showground off Ngong Road. Lakini kwa msaada zaidi, kwa sababu ili consistency na nini, Grace Mgaya atapokea hizo kazi, mradi tu ujaze hivi vitu vyote, maliza mpaka hatua ya mwisho and then utasubmit. Lakini ndani ya bahasha sasa, ambapo ndani ya ile bahasha ambayo umeweka kazi yako, utaandika jina ya filamu ulio submit kule kwenye mtandao. Sisi tulisubmit filamu inaitwa Ensulo. Sulo. Tulichagua kipengele cha best actress in TV, kwa sababu lazima ujaze name of the movie ambayo ndio Ensulo, kama usubmit name of movie au TV series, alafu na reference number yako. Pale mimi nimepata reference number ya 4443. Hivi ndio tutakavyoandika ndani ya bahasha. Ukija kusubmit pale kwa Grace, unampa kitu ambacho kimekamilika kwamba ulisha apply. Kwa mfano una nani nyingi, umeapply vitu vingi, lakini kazi ni hiyo hiyo. Kwa mfano filamu yako labda ni Ensulo, lakini umemwambia best actress, umemwambia best director, umemwambia best nini, zote ziko hapo. So unaweza kai add tu name of movie, ukarudia hiyo hiyo, lakini as long as kazi ni hiyo hiyo, lakini reference number lazima ziwe tofauti kutokana na ombi lako. So name of movie tuseme ni Ensulo kama kawaida, category ambayo sasa hivi umepewa best actor, and then yeah, best actor tuseme reference number yako nyingine ulivyo apply tena ukapewa labda ni 6625. Yes, hivyo nomination. Kwa mfano kama pale tulijaza best actress au best director au best nini, lazima uandike jina kamili la huyo mtu ambaye anagombania hiyo nomination. Kwa mfano kama kuna I believe best actor unabidi uombee mmoja, lakini kwa mfano kama kuna actress au kuna art director, inakuwa labda ni department, unaweza ukajaza majina yao. Kwa mfano labda sisi tumegombea best supporting actress, labda anaitwa Sarah Kishui, tuseme anaitwa Sarah Kishui. Kwa hiyo ndio best actress tuliyomgombania, Tuliyemwambia awe best actress kwenye filamu. Kwa kuna hichi kipengele hawajakiwekea sana, maana nilikisahau, lakini ni kipengele muhimu sana katika wakati tunafanya application, ambao tunaendelea process zile zile kama mwanzoni kwamba unaeleza production company, producer, jina la producer na kila kitu. Wewe ni very good actor, right?
Yes, I'm a music producer too. I produce soundtracks.
So you produce soundtrack is amazing. Sisi kwa Tanzania kidogo tulikuwa nyuma kwenye soundtrack. Mwaka huu vipi? Tunakuona.
Of course, yes.
Amazing. I need people like this people. All right, habari yako dada?
Nzuri.
Wewe umekuwa kwenye game kitambo sana mpaka sasa hivi. Hivi mwaka huu anasema nyingi eh? Sana. Kama shauri yake inaweza kata dakika ngapi? Lakini mwisho inabidi dakika 5. Unajua wewe ni ndio unaweza kupata masaa mawili ya shauri. Oh sorry. Vipi mwaka huu tuna submit?
Yeah, inshallah.
Dada kitimtim. Habari yako dada?
Salama.
Mwaka huu vipi?
Yeah, nitafanya.
Fanya lini?
Best actress na producer pia wa Kitimtim, yeah.
Awesome. Yes.
Mimi nilikuwa na swali. Pale kwenye ile showreel ambayo unaitengeneza kwamba una apply kwenye category ile showreel moja una apply kwenye category nyingi au kila category unayo apply unatakiwa uandae kitu kipya?
Yes. Wewe unafanya nini?
Mimi ni director.
Okay, so I think kwa jinsi walivyokuambia kwamba showreel lazima inaendana na category una apply. Kwa hiyo kama una apply kwa director, showreel yako inabidi iwe inaonyesha directing skills zako na kazi zako ulizozifanya. Kama unafanya filamu, labda tamthilia nini, lazima showreel yako ionyeshe director. Lakini I think the same showreel unaweza ukaitumia kama producer pia, kwa sababu Afrika watu wengi directors na producers tunafanyaga kazi hizo hizo. Kwa unaweza ukaitumia, lakini huwezi ukaitumia showreel yako kama unataka kufanya best actress, kwa sababu wewe kama director utachukua shot za vitu vingi, mwisho wa siku utakuwa umechanganya vitu vingi. Lakini kwa mtu kama actress lazima aonyeshe uigizaji wake tu, hahitaji kumuonyesha director anafanya nini, inabidi aonyeshe kazi zake tu, akiwa analia, akiwa anacheka, akiwa anafanyaje, akiigiza movie labda alikuwa labda taira mtaani, akiigiza movie kama nesi, akiigiza movie kama mwalimu, akiigiza kama mwanafunzi, kwa sababu inamsaidia mtu kuona range na talent yake. Yani kwamba mtu, kwa sababu uigizaji obviously is all about range, kwamba wewe unatakiwa uonyeshe talent yako iko wapi na uwezo wako ni upi. Uwezo wa kuonyesha showreel ya unalia tu, I think wewe sio mwigizaji. I think an actor lazima una range, kwamba lazima uonyeshe unalia, unacheka, unafanyaje, mtu aweze kuona unavyobadilika kwa mtu mwingine tofauti kabisa. Kwa hiyo showreel hiyo kwa actress inakuwa tofauti kidogo na film director. Likewise na mtu kama anafanya art direction kama mimi au production designer, lazima kazi yake ionyeshe hasa uwezo wake yeye ku tell the story kupitia background na kufanya vitu vyote hivyo. Likewise kwa showreel inakuwa tofauti. Ukiangalia hata cinematographer lazima showreel yake ionyeshe cinematography skills zake, jinsi anavyocheza na lights, jinsi anavyo compose ile frame inavyokuwa, lazima iwe tofauti. Kwa sababu mind you, hii competition ya Afrika nzima, kwa hiyo lazima uweke kitu chako ambacho itaonyesha uwezo wako wewe kama kutengeneza. Yeah, so I think that's it.
So the same to me kwamba nikatengeneza hiyo showreel nikaonyesha actress wangu, pia naweza nikaitumia hiyo hiyo kwenye kuonyesha kwenye kuproduce
Yes, umesha produce ni tamthilia na nini?
ni movies na the show, hiyo series Kitimtim.
Yes. Kwenye showreel yako ya actress itaonyesha zaidi wewe, kwa sababu showreel kama ilivyo nayo dada imemcenter kwake tu, haikucenter kwa mtu mwingine, ikuonyesha vipande vyake tu. Mimi na showreel yangu lakini sijamaliza kutengeneza, lakini inatakiwa onyeshe kipande chako tu. Lakini kama ukitaka kuonyesha producer, I think onyesha, ina maana yake hapo utaonyesha wote sasa watu walio produce, kwa sababu ukiproduce filamu haujiproduce wewe. Kwa hiyo lazima uonyeshe hata actors wengine walivyo, na kama umesha produce filamu tofauti, zimix, zichanganye, mtu aonyeshe even tamthilia yako, movie na nini. So yes.
Lakini pia kuna namna ambavyo nzuri za kuwafikia watu wa mikoani, na nafikiri mikoani kunatengenezwa movie nyingi sana sasa hivi kuliko Dar es Salaam. Kwa hiyo lakini wana center zao. Nafikiri ni nyinyi namna ya kuzifikia zile center zao. Kama Mwanza nafikiri wanatengeneza movie, alafu mikoa mingine kama mikoa gani? Kama Tanga ile wanatengeneza movie. Kwa hiyo kuna watu ambao wako mikoani kule na wanafahamika kama yule papi nani yule wa Mwanza kule na yule group lao, ukimpata yule anaweza akapeleka habari kwa wengine na mikoa mingine hiyo. Tuna huyu bwana mdogo hapa wa Tanga, kwa hiyo ukimpata yeye automatically ataambia wenzake wa Tanga. Hapa zipo movie kuanzia 2017 lakini na uhakika ni chache sana tofauti na nyuma. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hapa napeleka kitu gani.
Nikawa nafikiria pia labda unaweza kuwa umetengeneza movie na bado hujaipeleka sokoni.
Narudia tena, sio kila sinema inatakiwa ipelekwe huko. Hayo ni maneno ambayo nyinyi mnatakiwa myaseme. Umeona? Kwa sababu kama producer ama unatakiwa sinema yako ukiiona unaiona hii inatakiwa itoke ije ndani itulie, sio kupeleka kwenye tuzo kwa sababu utapoteza pia muda wako. Haya ni maneno lazima tuambiane ukweli, ama sio? Sio kila sinema inatakiwa ipelekwe kwenye tuzo. Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana. Kama mwaka huu umetengeneza sinema sio nzuri, nafikiri ni changamoto kuangalia nani imeshinda, walau uitafute, uiangalie, uone jinsi gani na wewe for the next year upeleke kitu ambacho konki kinaweza kashindana na wengine. Na labda rai kwenu, kwa jinsi ninavyosema, tuna tatizo kubwa Tanzania. Swala la tuzo ni utamaduni. Kuna watu wanatengeneza sinema nzuri sana lakini hawana utamaduni wa kushiriki haya mambo. Sasa niwaombe nyinyi MultiChoice, mnaweza pia, kwa sababu mnaonyesha sinema, mnaonyesha series, kwa kuangalia pia kwenye hizo channel zenu, unaona hii na hii na hii ikienda inaweza ikaleta result nzuri, ili muweze kufanya utamaduni watu wakauzoea. Kwa hiyo rahisi kumuita producer. Kuna wengine alipata fursa ya kuja hapa kikao cha leo, ajaje kumwambia bwana, hiyo sinema yako tunafikiri ungeingiza ingekuwa vizuri, njoo hapa ofisini kwetu, kuna watu watakusaidia iweze kushiriki. Unaona, kwa jinsi mnavyoona, nafikiri pia ingeweza kusaidia. Mimi napenda hata mwaka huu tupeleke watu wengi zaidi. Tukipeleka wengi, nafikiri itatusaidia, tutakuwa na nafasi ya watu wengine wengi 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 kushinda pia. Unaona? Lakini pia pale producer hapo amezungumzia kwamba kuhusu Zanzibar Film Festival, hiyo ZIFF. Tumeshiriki ZIFF kwa miaka mingi sana. Watu wengi tumeacha kushiriki ZIFF kwa changamoto moja kubwa. Tunapeleka sinema, tunaondoa ratiba yetu hapa, tunakwenda Zanzibar, tunakaa almost siku 5, siku 6, lakini by the end of the day, mwisho wa siku tunashinda zile tuzo. Wote hapa tumeshinda, JB kashinda, mimi nimeshinda, wasanii wengi sana wameshinda hizi tuzo kwa huko. Lakini by the end of the day utasikia natoa $1,000 au $2,000 wanagewa wale wasanii kutoka Zanzibar, nyinyi wa Tanzania bara mnaondoka patupu. Lakini to be honest, ile tuzo asilimia kubwa ya watu wanaobeba ni maproducer, wasanii kutoka Tanzania bara. Kwa sababu tukiingiaga kwenye ZIFF unajua kweli kuna watu wamefika kutokana na majina yao, kutokana na nini. Lakini na wanasisitiza bwana njoeni, njoeni. Lakini ukifika kule utasikia huyu kashinda mwigizaji bora, kashinda sijui director bora bure. Lakini zikianza tuzo za Zanzibar, sijui nani kashinda sinema gani, $1,000 nani atamkabidhi? Wanakabidhiana. Sasa hii imekuwa inajirudia miaka na miaka, baadaye ikavunja watu moyo, wakaamua hawashiriki hizo tuzo. Kwa hiyo watu hawaendi. Lakini pia ingawaje pia ni fursa nzuri kwenda kuna nini. Au maproducer, ukimwona producer leo anafikiria kwamba akishiriki anahitaji apate hela afanyeje, mimi nafikiri sio kitu kizuri. Ukienda kule unakutana na watu wengi, unaweza kuona sinema gani imeshinda, inakujenga. Sasa ubaya zaidi, kama inaandaliwa tuzo ikiwa fair ground ni iwe kwa wote. Sasa ZIFF wameua wenyewe tuzo zao katika maana kuondoa ushawishi wa huko. Umeona, hicho ndio kilikuwa kitu kibaya zaidi. Lakini back to back, kusema kweli, kwa hizi Viewers Choice Award tumeona kina Singo, kina nani wameshinda. Kwa kweli mnajitahidi sana, mnastahili pongezi. Mnastahili sana pongezi kwa hizi mnazofanya. Kwa miaka yote tumeona watu wengi wameshinda, kina Kalago walienda wakashiriki, wakina nani. Ingaje ukipata fursa ya kwenda tu Nigeria kwenye tuzo ukiwa kama nominee, hata usiposhinda ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi wamepeleka maombi hawajachaguliwa kuingia katika finalist. Ndio maana mwingine unaweza kuona sinema imetoka, mtu anakuambia nilikuwepo kwenye finalist ya tuzo fulani, hajashinda, anaandika kabisa kama CV kwake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi. Lakini back to back, tuwaombe pia DSTV. Miaka ya nyuma mlikuwa na utaratibu wa kutoa training kwa producer, kwa wasanii. Sisi tumeshiriki sana, lakini tumeona sasa hivi kuna young directors, young producers wengi wanakuja. Hiyo utaratibu wenu wa kumlamba wengine mlikuwa mnaongea hapa mbele, kama wewe mlioshiriki katika mafunzo mlikwenda Nairobi, basi msaidike mfanye training ndogo ndogo kwa wale watu ambao hawakupata fursa kwa miaka hiyo ya nyuma, waweze kusaidiwa pia waweze kutengeneza sinema nzuri. Kuna watu tunaona wana uwezo, wanaonyesha sasa hivi ninavyoongea naye inawezekana wako field wana shoot, lakini hawajapata fursa kwenda chuo kikuu, hawajaweza kwenda wapi sijui kusoma. Kumbe DSTV mnaweza mkasaidia watu, kwa sababu mwisho wa siku hawa ni wateja wenu ambao wanaleta content kwenu, mwasaidie waweze kutengeneza sinema nzuri zaidi, ili mkiwafanya mafunzo hayo, maana mwakani tutakuwa na watu wanaleta sinema, ushindani utakuwa mkubwa. By the end of the day, kiwanda cha filamu Tanzania kitakuwa kikubwa, na nyinyi channel zenu mtakuwa mnaonyesha sinema nzuri, maana mtapata wateja wazuri, kwa hiyo biashara itakuwa kila mmoja atanufaika. Asante. Naomba kuuliza la mwisho kwamba as a producer unaweza ukachukua sinema fulani ukaipeleka, lakini sasa changamoto nakuwa nimeiona mimi, unaweza ukamjazia fomu hata msanii wako kike, unajua, au wa kiume. Unajua kuna wasanii wetu wanafanya wako busy miaka yote, ukimuita hivi yuko busy tu miaka yote. Unaweza ukachukua initiative ukasema ufanye kwa kuamini kwamba hata akishinda yeye atakuwa ameipa mileage kazi yako. Sasa na hii hiyo sasa hivi kutengeneza historical background ya kazi zake za nyuma Kidogo ina shida kidogo. Sasa baki una changamoto za kumwambia lete sinema zako ulizofanyaga, umeona changamoto yake. Sijui tunafanyaje yani hapo. Kwa sababu pia inaweza kawa ni shida sana. Na ukimwambia, na wasanii wengi hapa hawanaga hizo kazi. Yaani akishashuta akimaliza basi anaondoka.
Ile ni juhudi binafsi, inabidi adedicate muda afanye hicho kitu. So utampeleka punda kwenye mto, lakini hutamlazimisha kunywa maji. So thank you for kuwa na upendo na kwenda extra mile, lakini I'm telling you, kama mtu atakuwa yeye binafsi hajaona kina umuhimu, there is nothing we can do, but we wish the best for that person.